Baada ya kuishuhudia klabu ya Simba ikitinga hatua ya 16 bora ikimfunga TMA Stars kwa jumla ya mabao 3-0. Mchezo unaofuata Simba Sports Club anakwenda kukutana na Dodoma Jiji ikiwa ni mchezo wa kiporo cha ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huo utachezwa siku ya Ijumaa tarehe 14 kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trendy na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Mandasi Store. Hivi sasa ukiwa unahitaji kukopa simu, hakikisha unakopa kwa kutumia maduka ya Mandasi. Maduka ya Mandasi yanapatikana karibu mikoa yote ya Tanzania. Ili ukope simu kwenye maduka ya Mandasi ni lazima uwe na vitu viwili. Kwanza, vitambulisho vya aina tatu: kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha mpiga kura ama leseni ya udereva. Lakini pia unakwenda na pesa kidogo kama kianzio. Maduka ya Mandasi Store yanapatikana Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Morogoro na mikoa mingine mingi ambayo ni ya Mandasi Store. Niko hapa kuzungumza michezo na Kisugu, Mikoi Kisugu, muda mrefu kweli kweli hatujazungumza. Tupate bwana neno lake kuhusiana na klabu ya Simba na mambo mbalimbali yanavyokwenda. Mikoi Kisugu, habari yako?
Habari njema Mpenja, namshukuru Mungu niko salama, niko vizuri nikiwa na afya njema. Ni jambo la kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anatenda mapenzi makubwa, lakini kikubwa kama unavyojua tuko ndani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kuisimama katika ibada, lakini yes, nimefunga inshallah.
Umefunga umefunga.
Lakini moja ya funga ni moja ya kutekeleza ibada ambayo tumepewa maagizo Waislamu. Lakini kufunga tunaagizwa na tunaambiwa si kufunga kwa sababu tumeacha tukula na kunywa, lakini pia tuzilinde ndimi zetu pindi endapo tunapokwenda kuzungumza yale ambayo hayastahili kuzungumzwa, basi hayatakiwi kuzungumzwa kwa jamii. Yes.
Umezungumza kitu kizuri wakati unazungumza ukanikumbusha kuhusiana na White Skim Wallput. Unaijua
Aiwa.
White Skim Wallput kutoka Magic Builders?
Yes, ni watu ambao
Yaani kama ile Kisugu, ile nyumba yako ya wapi uliniambia ya Kongowe pale, ili ule ukuta unawiri vile vile kwa miaka mingi, basi hakikisha unapaka hiyo White Skim ya Wallput kutoka Magic Builders.
ya moja mtumiaji mzuri wa Mighty Scheme ni mimi. Hata nyumbani kwangu nimepaka na ndio maana ukuta wangu
Ukuta, hebu nipe sifa ukuta wako, watu wanasemaje majirani?
hawakuja nanisifia, lakini sifa moja kubwa, hii rangi ambayo skim utakavyoenda kupaka basi huwa haileti joto kama namna ambavyo rangi nyingine zinavyofanya. Kwa hiyo unapokwenda kupiga ile skim muda wowote una enjoy, kuna hali ya hewa nzuri unaipata, huwezi kupata kile kajoto joto. Kwa hiyo mimi pia nimepaka ukuta wangu, lakini pia hauchakai. Kila siku akiingia wageni wananiuliza, wewe bwana mbona paka rangi? Naambia sipaki rangi hapana.
White Skim hiyo bwana kutoka Magic Builders, una balaa.
White skim hiyo. Yes.
Simba na Dodoma, kibarua kinachofuata.
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu. Ni mechi ambayo haihitaji historia. Ni mechi ambayo inahitaji uhalisia. Unapokwenda kuzungumza Dodoma Jiji, moja ya timu ambazo zina ushindani mkubwa kwenye ligi ya NBC, lazima uzungumze Dodoma Jiji. Leo unapozungumza mechi ya Dodoma Jiji, kiasi kwamba mwili unasisimka sisimka. Lakini mimi naamini kwamba Mwalimu Fadlu atakuwa ameshatengeneza vizuri timu yake na ameshajipanga kwenye kiwanja cha mazoezi. Kikubwa nichukue nafasi hii niwaombe sana mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, wanachama wa klabu Simba. Moja ya chachu kesho kwenda kupata point 3 dhidi ya Dodoma Jiji ni sisi wa mashabiki. Tutakapokwenda kujaza katika uwanja wa KMC, kwenda kupeleka spirit ile ya ushangiliaji, nafikiri kuna kitu tutakwenda kuongeza kwa wachezaji wetu ili kuona namna ambavyo kupambana na kwenda kupata matokeo mazuri. Dodoma wana nafasi tatu kuu. Lakini nataka kuzungumzia nafasi mbili muhimu. Moja, ukiachia ubora wa wachezaji wa Dodoma Jiji, lakini pili lazima ukubali wana kocha mmoja ambaye anapenda sana ushindani, Mike Maxime. Kwa hiyo mimi unaponiambia kesho tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji, najua kabisa kesho tunakwenda kucheza mechi ambayo yenye ushindani mkubwa. Naweza nikasema takriban mechi 10 zilizopita Simba hatujakutana na ushindani ambao tunakwenda kukutana nao kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Amini ninachokwambia, ni mechi ngumu.
Yaani kwenye mechi zote za klabu ya Simba
Mechi 10 zilizopita Simba hatujakutana na ushindani mkubwa kana kwamba tunakwenda kukutana nao kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Mimi naamini mechi ya kesho inahitaji sana mashabiki. Mechi ya kesho inatuhitaji sana kina Kisugu. Mechi ya kesho inatuhitaji sana, inawahitaji sana kina Mzaramo. Mechi ya kesho inawahitaji sana wana Simba. Walete kumbukumbu ndogo pindi endapo tulipokutana na Dodoma tulivyocheza katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma.
Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini inshallah mimi naamini kwa namna ambavyo tulivyojipanga, kwa sababu Simba tunajua umuhimu wa hiyo mechi, tunahitaji point 3 kuliko kitu kingine chochote. Moja ya sababu ya kutaka pointi 3 za kesho, maana yake zinakwenda kutusukuma, tunasogea, tunapiga hatua moja kwenda hatua nyingine, kwenda kukaribia ubingwa wa NBC. Maana yake mechi ya kesho tunapokwenda kuchukua point 3, difference na sisi atakayekuwa anaongoza ligi, maana yake itakuwa pointi 1. Ni mechi muhimu kwetu, lakini mechi ngumu kwetu. Inshallah tutakwenda kupambana, mimi naamini tutapata matokeo.
Umezungumzia hapo alama tatu. Vipi kuhusiana na performance za wachezaji wako? Mimi nataka kupata performance ya baadhi ya wachezaji kulinganisha na mchezo dhidi ya TMA. Kwa kuna baadhi ya maneno ya chini chini akiwa anaendelea bana, kina Mutale, kina Teba hivi na hivi. Wewe unawazungumziaje nyota hawa? Tuanze na Joshua Mutale Budo. Kiwango chake unakiona?
Mimi naamini Budo mchezaji mzuri. Juzi niliwahi kusema kuna watu wanafikiria Budo acheze kwa namna ambavyo wao wanavyofikiria au wao wanavyotaka. Mimi naamini sayansi ya mpira inamtuma mwalimu kwenda kutoa maagizo kwa mchezaji ambaye anahitajiwa aende kutimiliza katika uwanja. Huwa anapenda kutumia lugha moja nyepesi kwamba mchezaji acheze kwa matakwa ya mashabiki, mchezaji anacheza kwa matakwa ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu kesho, kutokana na game approach yake mwalimu, yeye ndo anajua mechi ya kesho inamhitaji ni mchezaji wa aina gani. Mimi naamini siku zote kwenye football kuna kitu kinaitwa game approach. Kwenye football mwalimu anakwenda kupanga kikosi kutokana na opponent namna ambavyo alivyo. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu kama amekuwa amejipanga vizuri, kama ametengeneza plani yake vizuri, kama ameona inafaa kwenda kumtumia kesho Joshua Mutale, mimi naamini kwamba Mutale kesho mwalimu akiona anafaa kwenda kumtumia anaweza kwenda kumtumia. Lakini imani yangu mimi Kisugu, ambayo sitaki kumshawishi mtu mwingine yoyote, mimi naamini kwamba Budo ni mchezaji mzuri na uzuri wake, na ndio maana akawemo ndani ya kikosi cha timu bora. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba, maana yake unagusa moja ya vilabu bora katika barani Afrika. Simba management wameona ubora wa Budo, wameona ubora wa Mutale, na ndio maana akawepo ndani ya kikosi cha Simba. Na ndio maana mwalimu kuna muda mwingine anamtumia, kuna muda mwingine mwalimu hamtumii. Lakini pindi ambapo anapokosa kumtumia, siamini kwa sababu ya uwezo. Mimi naamini kwenye game approach.
Kwa hiyo wewe wala hauna mashaka na kiwango cha Joshua Mutale Budo, na unafurahishwa vibaya mno na kile anacho.
Sina mashaka Mutale. Pale ambapo mwalimu alipoamua kwenda kumtumia, Simba ikaenda ikapata matokeo, lazima nifurahishwe. Kwa sababu kusudio la Simba sio performance ya mchezaji. Kusudio la Simba kuona namna ambavyo Simba anakwenda kupata nini? Matokeo. Nani anaoleta matokeo ya Simba? Moja, technical bench likishirikiana nani? Na wachezaji. Kwa hiyo mimi mechi ya juzi dhidi ya TMA nimefurahishwa na uchezaji wa wachezaji wa Simba, na ndio maana tumekwenda kupata matokeo dhidi ya TMA.
Dodoma kazi wanayo.
Yes, Dodoma kesho anakuja kukutana na kitu tofauti. Uzuri wa Mwalimu Fadlu, moja akikuona Mwalimu Fadlu ameshawafuatilia vizuri Dodoma. Naamini ameshajua uzuri wa Dodoma na naamini ameshajua udhaifu wa Dodoma. Kesho nawaambia Dodoma Jiji wanakuja kukutana na timu tofauti. Kesho Dodoma Jiji wanakuja kukutana na game approach tofauti. Lakini naamini katika haya yote ili aweze kutimilika katika uwanja wa KMC, hiyo mechi inahitajika sana mashabiki kuliko kitu kingine chochote. Naomba sana mashabiki wa Simba, tiketi bado zipo, akachukue tiketi kesho tukutane KMC.
Sawa. Mwaliko wa iftari umekufikia?
Kutoka wapi tena?
Ah bwana. Ukute unao umeshauweka afu hutaki kusema. Semaji limealikwa Ahmed Ally. Wewe pia bila shaka mwaliko umeupata au wamekunyima?
Unajua mimi nimepata mwaliko, lakini kikubwa mimi mwaliko futari mara nyingi napenda kufuturu na familia. Kwa mimi nitabaki na familia, nitagonga vyombo na familia.
Unawatupa.
Ah, si watupi. Unajua mimi Mzaramo, futari zangu zinanongwa katika kula. Naamini kwamba futari zangu haiwezi kukamilika. Mimi nakunywa uji wa muogo upo? Hawezi hamna.
Wanakusikia kuna mtu anaweza akakupikia.
Na hawezi. Mimi nitakaa pale. Moja, zinawezekana zikaletewa nyama ndio zile ambazo zinaletwaga katika shughuli zao.
Kuna muda mwingine si kila kamba unavyopata mwaliko kualikwa unahitajika uende katika hiyo mwaliko ulioalikwa. Nani anakualika? Kwanza, je, huyu anaonialika na tabia gani? Hawezi kwenda kubatilisha funga yangu kwa namna ambavyo futari zake anaanza kuzitafuta tafuta huyo.
Maswali.
Lazima mwenyewe ujiulize. Je, nitakapokwenda kule kwa namna ambavyo nilivyofunga, ninaweza nikakuta futari ambayo moyo wangu ukaridhia? Maana yake unaweza kwenda kwenye mwaliko ukakuta tofauti nani futari tofauti, nafsi yako ikaenda ikakalika, maana yake unaweza kupeleka funga yako isende ikatimia. Mimi niko nyumbani napiga uji.
Nenda bwana.
Nenda wewe ti.
Nyie si watani, mnashirikiana.
Nenda wewe shehe.
Semaji si amesema anafika eh?
Kwanza bahati nzuri labda nikwambie, siku ambayo wao wanaweka futari yao ndio siku ambayo tawi la Simba Makini tutakuwa na futari yetu na sisi. Kwa hiyo mimi nitakwenda kupiga futari na wana Simba Makini, na mimi nitakwenda kupiga serena hapa, tutakualika.
Mimi nikushukuru sana Kisugu, tukutane KMC Complex.
Ya, na mimi niwashukuru sana Mpenja. Niseme kwa dhati kabisa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama nilivyosema hapo awali kwamba funga hii si kana kwamba tunakatazwa kula na kunywa, lakini pia tunakatazwa katika yale ambayo tunayatamka. Hili natamka kutoka ndani ya moyo wangu. Niwapongeze sana Mpenja, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri kubwa. Niendelee kuomba kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, aendelee kuwalinda. Kikubwa tukutane kesho KMC, watake wasitake watatoa.